Wako wapi wanaume? Wapo eh? Wapigeni makofi wanaume. We ni nani? We ni nani? Ni nani wewe? Nani amekuja na huyu? Nani amekuja naye huyu? Ni nani wako huyu? Ni mfanyakazi wako? Huko ndani kuna mwanaume shehe mkorofi sana. Kuna mwanaume shehe. Huyu, hiki kitu kilitoka kwa mtu ambaye alienda kwa mganga wa kienyeji, alienda kufanya dawa ili huyu msichana afaulu masomo. Kwa jina la nani? Alienda kwa mganga kuharibu utukufu wa Mungu kwa huyu msichana. Yaani alikuwa anaishi wapi? Wewe mfunge basi nguo mama, acha kushangaa. Mfunge vifungo. Walienda kwa mganga kutafuta dawa huyu afaulu masomo. Alikuwa haelewi shule. Bwana asifiwe. Juu utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe. Unaona? Wakamchukua jini wakuja kumfaulisha masomo. Huyo jini ndio huyo sasa. Masomo yenyewe hakufaulu. Si alifeli eh? Pigie Yesu makofi. Masomo yenyewe alifeli. Alafu yule jini akabaki naye. Lakini nampenda Yesu kwa sababu leo ndio mwisho wake. Hebu sema leo ndio mwisho wake. Hebu sema leo ndio mwisho wake. Huyu jini anarudi kwa yule mtu. Tumrudishe kwa yule mtu. Unajua zamani nilikuwa nawaombea wachawi waokoke, lakini sasa hivi naamuru wafe. Huyu leo anakombolewa, utukufu wa Mungu unaingia, atanena kwa lugha mpya, wala hatokufa. Huyu jini alitoka kwa ajili ya hiyo issue na masomo yenyewe ya kufaulu. Maandiko yanasema ni kwa jina la Yesu tunapata baraka, tunasoma, tunaoa na kuolewa, tunafanya biashara. Unaona huyo pepo alivyo? Amna, hana vidonda. Ni ile dawa aliyokunywa yule jini yuko sehemu ya uzazi. Tuamuru moto aondoke. Ondoka katika jina la Yesu. Majeshi, majini 8, 9, 10. Ondoka. Fanya haraka. Wanaume ongezeka pale. Mlete hapa. Wewe. Mmeambiwa muue.
Akasome.
Mpigie Yesu makofi. Nimesema, si nimesema pepo alitoka kwa habari ya kusoma eh? Hamtaki asome. Kwa nini? Ana akili sana. Tusiongeze akili zake. Sasa kwa sababu amesema hataki asome, atasoma mpaka elimu ya mwisho. Sasa hivi naamuru ondokeni wote. Mwachieni. Anataka kupigana na Nabii Oliver. Unaweza? Eh? Unaweza? Unaweza? Tupigane ngumi. Ondoka sasa hivi. Moto! Ondoka! Chimua kwenye huo mwili katika jina la Yesu. Bye bye. Atasoma mpaka elimu atakayoitaka mwenyewe. Fanya haraka. Mashetani wote kuanzia leo ameni kwenye huu mwili, na hapo anapoishi atakaa mpaka achoke mwenyewe. Mpe Yesu utukufu.